Today we are going to learn about being a son in the kingdom of God. Being a son in the kingdom of God. Being a son in the kingdom of God. Verses 12, the Bible says, "But as many as received him, to them gave he power to become the sons of God, even to them that believe on his name." 11 inasema, "He came unto his own, and his own received him not. But as many as received him, to them gave he power to become the sons of God, even to them that believe on his name." Andiko nasema alikuja kwa walio wake ambao ni Wayahudi, na walio wake wakamkataa. Lakini wote wote waliompokea au aliwapa uweza wa kufanyika watoto wa Mungu aliye hai. Si ujipigie makofi kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, hata kama sura haipendezi, lakini hivyo ulivyo wewe ni mtoto wa Mungu aliye hai. Mwana ana ahadi. The book of Colossians chapter 1. Read the book of Colossians chapter 1. The book of Colossians, Wakolosai. Wakolosai sura yake ya kwanza, tusome ule mstari wa 3, mstari wa 13, samahani, 13, the 13 verse. Andiko nasema, "Who hath delivered us from the power of darkness and hath translated us into the kingdom of his dear Son, in whom we have redemption through his blood, even the forgiveness of sins." Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi katika Kristo. So maandiko yanatuambia Yesu Kristo alitukomboa kutokana na minyororo ya shetani. That alitukomboa katika nguvu za giza, akaona tukikaa hapo kwenye kukombolewa shetani anaweza kutukuta, akatuhamisha. Sema akatuhamisha, akatuhamisha, akanihamisha. Aliona tukikaa hapo hapo kwa kukombolewa shetani atatukuta, akatuhamisha. Alipotuhamisha akaona bado shetani bado anaweza akatufuata, akaona kuhamisha haijatosha, watu wangu bado hawajakuwa salama. Maandiko yanasema na kutuingiza, yani akafungua mahali akakuingiza. Sasa unajua kitu ulichoingiza mahali kiko salama kuliko kitu ulichohamisha. Ukihamisha kitu kutoka Loitoktok ulete Kimana, kuna urahisi mtu akawa anatembea Kimana akakiona, lakini ukiingiza kwa kabati kiko salama zaidi. Kwa hivyo Yesu alitukomboa, he delivered us. Akaona haijatosha, akatuhamisha. Akaona haijatosha, akatuingiza. And I love that, kwamba nimeingizwa, translated us into the kingdom of his dear son. Akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. So sasa tuko ndani ya ufalme wa mwana wa pendo la Yesu Kristo. We are in the kingdom of God. We are inside the kingdom of God. Hatuwezi kutwa na chochote kwa sababu tuko ndani. Sio ndani kabisa, tuko ndani ya pendo la mwana wake wa pekee. Alafu maandiko yanasema kwamba ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Kwamba ndani ya hiyo kuingizwa ndani ya ufalme tuna ukombozi, maana yake msamaha wa dhambi. Patia Yesu makofi mazuri, kwamba tumesamehewa. Hatuhitaji kulipa pesa kwa ajili ya msamaha, tumesamehewa. Hatuhitaji kujiita mbwa kwa ajili ya msamaha, tumesamehewa. Kuna watu wanaendaga mbele za Bwana kumwambia wao ni mbwa, sifai chochote, mimi ni bure. Endelea kuwa bure, endelea kuwa mbwa. Lakini wale Yesu aliita, alihamisha, akaingiza ndani ya pendo lake, na ndani yake tuna msamaha. Tumesamehewa, tumesamehewa, tumehesabiwa haki. Hatuna deni la shetani, wala hatuna mpango naye. Tuna Yesu peke yake, na ndiye tuna mpango naye, na Yesu ana mpango na sisi. Mupatie yeye makofi mazuri, maana hukustahili kusamehewa, hukustahili kusamehewa, hukustahili kuhesabiwa haki, hukustahili kuwa mwana. But the Bible says walipomkataa walio wake, hakuishia hapo, alitoka akatafuta wale ambao sio wake, na ni mimi na wewe. Na alipotupata tukamkubali, the Bible says akatupatia uweza wa kufanyika watoto wa Mungu aliye hai. Na kwa hivyo hata kama hujasoma, wewe ni mtoto wa Mungu aliye hai. Haijalishi ulifika standard what, you are a child of God. Haijalishi una pesa ngapi saa hii, you are a child of God. Haijalishi una jicho moja ama mawili, you are a child of God. Haijalishi una suti ama una, you are a child of God. Haijalishi watu wanakusema ama hawakusemi, you are a child of God, kwa sababu umeingizwa ndani ya ufalme. Unakaa katika ufalme wa aliye hai, unakaa katika ufalme wa aliye juu, unakaa katika ufalme wa Yesu. Ndipo watu wa Mungu wanakaa na Yesu. Tunamwabudu mpaka tunalia, sio kwa sababu ya shida, lakini kwa sababu tuko ndani ya pendo. Wapendwa, hatuombi kupendwa, tumeshapendwa na aliyetupenda pendo lake ni la milele, ni la milele katika jina la Yesu. So uhitaji kusurvive hii dunia ukiomba kupendwa. Watu wakupende wasikupende, ushapendwa. Tena umependwa na yule kinara mwenyewe anaitwa Yesu. Ukipima huyo mama na upime Yesu. Mama, ukipima huyo mzee na upime kinara Yesu. Kinara Yesu akiwa amekupenda, mzee mnashindiana wapi? Kama si kuona marundurundu ya kiroho. Wapendwa, tumependwa na kinara mwenyewe. Na maandiko yanasema kazi aliyofanya shetani haiwezi hata atake. Ogopa Yesu akiwa amekomboa akahamisha. Maandiko yanasema hata kama tuko ulimwenguni, we are not of this world. Sisi ni wa juu, tuna uwezo wa kuwasiliana na mbingu tukiwa Kimana, na mbingu zinajua mpaka idadi ya nywele zetu, na ikiota kipara ikianguka, Biblia inaelewa kuna nywele umetoka. Inakuambia usijisumbue, tulia. Una masumbufu mengi, ndio anakupeleka kwa manabii wa uongo. Una masumbufu.
Ukiona mtu anaenda kwa manabii wa uongo, ana pepo ya usumbufu. Sema pepo ya usumbufu ya kwenda kwa manabii. Unitoke nikae katika pendo la Yesu Kristo kuanzia leo. Hata itwe nabii mkuu, hata itwe mighty prophet, nitakuangalia Yesu uliyeniokoa, ukanihamisha, ukaniingiza katika pendo lako ambapo mighty prophet hawezi ingia. Hawezi ingia. We are more than mighty prophets. Vile tu uko wewe ni zaidi ya mighty prophet yote. All prophets are under you because of the love of God in your life. Ukishapendwa na Yesu, kitu kingine gani? Ha? Yesu is Alpha and Omega, na ndio amekupenda. Mighty prophet wapi sasa? Ndio maana Yohana katika uchungaji wake akasema hamuhitaji kufundishwa na mtu, lakini yale mafuta yaliyo juu yenu yana uwezo wa kuwafundisha mambo yote. Kama uko ndani ya pendo la Yesu, mzee, tulia. Tulia kama una shamba linakuja. Tulia hapo. Kama una pesa ya kuhesabu kwa pasi, tulia, inakuja. Yule shule ya kwanza kwenda Bible school tulipewa kwa Biblia kama zawadi. And the principal of the school akatuambia hiyo Biblia, kama una mke, mke wako yuko hapo. Kama una gari iko hapo. Kama una shamba iko hapo. Na vitu vyote alihesabu. Leo naweza kukuambia vyote nimeviona. Akinipatia hiyo Biblia zawadi, sikuwa hata na nguo ya kuhesabiwa. Nakumbuka nilitokaga huko shuleni na jeans ya mtumba ambao haina kabiru. Nilipofika nyumbani ndio nilikata kinyasa niende nikaasho. Lakini mambo yote huyo mzee alisema yako kwenye Biblia, leo naweza kukuambia it is true. Kwa hivyo ndani ya pendo la Baba, maandiko yanasema Mungu anaelewa hivyo vitu unavihitaji. He knows. He knows. Hivyo vitu unaona kama unajua sana, Mungu anaelewa unavihitaji. Kama we ni mwana, tulia. Tulia. Okoka wokovu wa kuwa mwana, sio kuwa mshirika, kuwa mwana. Okoka wokovu wa kuwa mwana. Anasema mchana wa leo, mwana ni mwana. Haijalishi amekosea ama hajakosea. Mwana ni nani? Mwana ni mwana. Mwana ni mwana. Inasema Saul akaenda kwa nabii Samuel kuuliza habari ya punda waliopotea. Na maandiko yanasema Samueli akawaambia, punda wamepatikana, lakini saa hii baba yako anauliza mwanangu alienda wapi? Aliachanaga na punda, kwamba punda hazina value kuliko mwana. Mwana ni mwana. Now this church must understand this, kwamba mwana ni mwana. Maandiko yanasema there was a young man alimwambia baba yake, nigawie kile kinanihusu. Na alipopewa akatoka akaenda nchi za mbali, akatawanya vitu vyake na makahaba na anasa, akamaliza vyote. Akaajiriwa kazi ya kulisha nguruwe. Lakini maandiko yanasema one day he came back to his senses. Akasema, ni wafanya kazi wangapi wako kwa baba yangu wanakula vizuri, na mimi nahangaikia hapa. Ninatoka nirudi kwa baba. Nitarudi kwa baba yangu, hata kama nilichukua vitu vyake nikaharibu. Ninarudi leo nikamwambie nisamee Sistahili kuwa mwana, nifanye mtumwa. Biblia inasema alipokuwa mbali, babake alipomwona akatoka mbio, akaenda akamrukia, akamkumbatia, akampiga busu, akamleta kwa nyumba, akasema badilisheni mavazi, mchinjieni kilichonona. Leo hii ni sherehe, maana mwanangu alikuwa amekufa, lakini sasa amepatikana. Mwana ni mwana. Ndio maana maandiko yanasema ambamo ndani mwake tuna msamaha wa dhambi. Mungu anawaza kukusamehe kuliko kukuhukumu. Ni wewe umejaa mafundisho mabaya, umejaa kuhukumiwa kuliko kusamehewa. Mungu amejaa kusamehe watu wake kuliko kuwahukumu. Mungu aliye hai amejaa kusamehe. Haleluya! Ndani ya pendo la Bwana kuna msamaha, kuna msamaha wa dhambi, kuna ondoleo la dhambi, kuna uzima ndani yake. Leo hii tukihukumiwa kila mmoja wetu hapa sawa sawa na matendo yake, ndugu, hapa hakuna mwenda kwa Yesu hata mmoja. Kinachotupeleka ni kwa sababu ndani ya pendo la Bwana kuna msamaha. Yaani Mungu anatuwaza kutusamehe zaidi ya kutuhukumu, kwa sababu sisi ni wana. Mwana usamehewa, mwana ukaa nyumbani kwa baba yake. Ndio maana Daudi akasema, jambo limoja nimelitaka, nalo ndilo nitakalo litafuta siku zote za maisha yangu. Wana utamani kukaa kwa baba yao. Ukiona mtu hapendi ushirika, huyo sio mwana. Mwana wa Mungu utafuta kukaa na baba yake, maana baba yetu ni upendo. Hakuna siku utakuja akufukuze. Yuko tayari, anasema hata kama dhambi zako ni nyekundu kama, nitazisafisha zikuwe nyeupe kama sufu. It's the will of our Father to bring us together in worship. Hakuna kitu kinapendeza Mungu kama kuona umeacha kitu chako umeenda kukaa na yeye. Maandiko yanasema nimelitaka hilo jambo. Huyo ni Daudi. Jambo hilo nimelitaka. Hii ni muradi huyu Mungu atanisitiri hemani mwake wakati wa mabaya. Kwa nini mabaya yanakusumbua? Maana wakati wa mabaya una stira. Kwa nini una stira? Maana ukai kwa Baba. Leo hii tuingie katika ulimwengu wa wana. Wana urithi. Wana ufanya nini? Urithi. In the book of Romans chapter 8 verse 17. Fanya kazi kwa bidii bila Mungu, ukifanikiwa njoo nisalimie shikamoo. Fanya kazi kwa bidii bila Mungu, ukifanikiwa kuja unisalimie shikamoo. Fanya kazi kwa bidii kabisa bila Mungu, ukifaulu kuja unisalimie shikamoo. Na mimi nitakwambia marahaba. Maana juu ile kuchoka umechoka ni kubwa kuliko ya punda kubeba mzigo. You need to walk with God. David knew the secret and he said, one thing I desire and I will seek all the days of my life is to dwell in the house of God. Wana ukaa nyumbani mwa Mungu. Wana ukaa. Watumwa hawakaaji, wanapitiaga. Lakini wana ufanya nini? Wana ukaa. Hivyo tabia ya kutopenda mambo ya Mungu ni ishara ya kutokuwa mwana. Lakini ukipenda mambo ya Mungu Na utume moyo wako kuyatafuta. Maana maandiko yanasema in the book of Chronicles, I don't remember the chapter, inasema macho ya Bwana ukimbia ulimwenguni mote, ajionyeshe mwenye nguvu. Aone kama kuna mwenye akili anayefanya nini? Haya, mtafuta. Tukue na akili. Tusiwe ile chama ya Wajackoyah, tukue na akili. The Bible says in verse 17, Romans 8, and if children, then heirs, heirs of God, and joint heirs with Christ, if so be that we suffer with him, that we may be also glorified together. Na kama tu watoto, basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithi pamoja na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye Kristo. Wana ni warithi. You saw, it's unfortunate saa hii nahubiri hapa, Samueli na miaka yake anaweza kuwa ananipigia mahesabu. Asema tu, mimi hata sina shida ya kushinda nikijihangaisha sana. Mzee akawa hayuko. Plot ye, shamba ye, gari ye. Mwana ni mrithi. Mwana ni nani? Ni mrithi. Na ndio maana hauhitaji kufunga ili ubarikiwe. Unahitaji kuwa mwana wa Mungu ili urithi. Watu wana vituko vingi sana vya kuomba milango ifunguke. Nasikia mtu mmoja akisema, nakunywa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ina nguvu kuliko Illuminati. Hata ukunywe debe ya damu ya imani, hakuna kitu itabadilisha. Lazima ukue mwana. Mwana ni mrithi automatically. Tena kwanza kwa katiba ya Kenya saa hii inasema mpaka wadada wagawiwe shamba. Sio ile miaka kijana alikuwa anachukua yote. Leo hii wazazi wasipolaani wasichana wasirithi, wakienda sheria inasema wakatiwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni wana. Kwa nini ubarikiwe? Unabarikiwa kwa sababu wewe ni mwana. You are a son of the kingdom. Hiyo hainaka kuotesha mbegu, hainaka kutoa. As long as you are a son, you are an heir. An heir with Jesus Christ. Mrithi pamoja na Yesu. Kwa hivyo naamini kila mtu ako hapa, baraka za Mungu aliye hai, baraka za Ibrahimu, Isaka na Yakobo ni haki yako. Una haki ya kuwa na shamba, maana ni la Mungu aliye hai, na wewe ni mrithi pamoja na Yesu. Una haki. Una haki. Una haki. Lakini sasa mrithi ambaye hakai nyumbani kwa babake, akitoka hapa Jumapili atakuja Jumapili saa 5. Mrithi na kuombea Mungu aliye hai. Anza safari kama mwanampotevu, bado Mungu anakutaka, anangojea ukuje. Umimine moyo umwabudu Mungu aliye hai kama mwana. Tuachane na mapepo ya Illuminati kwa sababu hayana mamlaka juu ya wana. Kwa nini mapepo yasumbue watoto wa Mungu aliye hai? Galatians chapter 4 verses 1. The book of Galatians. Galatians chapter 4. Na unaweza sehekea hapa ukiwa kadwarf, kadwarf. Unajua kadwarf? Dwarfs. Dwarfs don't grow in stature. Ni wale ambao wanaoa wale wa mama wazito wazito, dwarfs. Na kadwarf moja anaoaga wale wa mama bonge bonge, dwarf. Dwarf ya kiroho. Dwarf ambao inatafutaka kutambuliwa. Ukiambia umenionea wapi? Zamani tulikuwa tunaambiwa, wanaulizaga watu, umenionea wapi? Ukimwambia nimekuonea hapa, mnaingia kwa vita. Nataka useme nimekuonea kule, ili aone hata yeye ni mrefu. So we'll make a A mistake ukimwambia nimekuonea hapa. A dwarf. Spiritual dwarfs will never hear anything from their father. Spiritual dwarfs. Spiritual what? Spiritual dwarfs. Tumundi twakibeba na tumundete twakibeba. Hatuwezi rithi kwa Mungu aliye hai, maana hatukui, hatuongezekagi. Sasa kama watuambia wanaitakwa ni wale wale kangara, ni tukangara, kuna kubadilika, tabia hazibadiliki. So in the book of Galatians chapter 4 verses 1, asema, but when the fullness of time came, God sent forth his son, made of a woman, made under the law, to redeem them that were under the law, that they may receive the adoption. No, it's not that verse I was on. Verse 1. 4 verse 1, yeah. Now I say that the heir, as long as he is a child, differeth nothing from a servant, from a slave. Translation nzuri inasemaga, he differeth nothing from a servant, though he be Lord of all. Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wowote awapo mtoto ana tofauti na nani? Na mtumwa, angawa ni bwana wa yote. Why are church struggling? Why are you not making in life? If you are a child, though you are not, you are the heir, you have no difference with a slave. Mrithi akwapo mtoto ana tofauti na mtumwa. Na unajua kazi ya mtumwa? Kazi ya mtumwa ni kukaliwa, si kuajiriwa. Achana na kazi ya kuajiriwa. Kazi ya mtumwa, mtumwa ni kutumikishwa. Mtumwa anaga right. So usipokubali kukua katika kiroho chako, ukue, hata kama wewe ni mwana utakuwa kama mtumwa, japo wewe ni bwana wa vitu vyote. Lakini ukiwa wewe ni mwana, umekuwa ukawa mtu mzima, watumwa watakuondokea, utawale. The moment mwana anaanza kufikisha miaka 15, watumwa wanaanza kuondoka. Nasemaje wateule wa Bwana? Tukiendelea kukua katika ulimwengu wa roho, tutafika mahali mapepo yataanza kuondoka katika njia za baraka zetu, maana tayari tumekomaa, tunaelewa haki ya baba yetu na tunaweza simama tukarithi, tukatawala. Ondoa utoto katika maisha ya kiroho, utaona urithi wa Mungu aliye hai. Kwa sababu kama saa hii unakunywa ukiwa umejificha na una hata 200,000 kwa account, Bwana akikupa milioni utajiua. Utajiua. Ndio maana ameamua utakaa na 20,000 na zikifika 21 anateremsha inakuja 2,000 ili akusaidie, akuadhibia hapo, angalau unaweza jifinyilia kukaa kwa Bwana kwa sababu ya hali. Maana najua kuna watu wako hapa wakalii kwa Yesu kutaka, wanakalia kwa Yesu hali. Hali zile wanapitia. Hawakalii kwa Yesu raha. Ha? Lakini I want to tell you, mwana ukaa kwa baba yake kwa sababu ya raha, akai kwa sababu ya hali. I don't worship God because of situations. Hapana. Namwabudu Mungu kwa sababu ni Mungu, na ninaelewa anaweza kunitoa point A akanipeleka B. So I worship God, and God deals with the situation.
Wamejifinyilia kabisa kwenye kwaya. Yule dada anaombaka na kizungu, aguswe siku moja amuoe. Wanaume wanaolewa. Tuko kwenye generation ya wanaume kuolewa. Na una aibu hata ukienda kuomba na hukufika standard 8, unaomba Bwana akupe daktari. Repa ya kalabo koshaka. Nisaidie Bwana niunganishe na daktari. Unganishwe daktari wa nani? Ndugu, unaolewa, unaolewa. Unaolewa, si kuunganishwa, unaolewa. You don't have those qualifications. Hauna. Na atakuwa anasemaga wewe si klasi yake, na kweli wewe si klasi. Hujasoma, una kitu, una kabiru, una shape. Suruali ukivaa inakaa kama ni pasi imepita kwa suruali. Yaani, you don't have any qualification. Unakalia kwa Yesu hali. Leo hii natangaza kwa jina la Bwana, geuka kuanzia leo, kaa kwa Yesu kwa sababu ni Baba. Kaa hapo, utapata urithi wa baba yako. Watakupendea hapo kwa Yesu, watakuangalia. Anasema nataka kuitanishwa na huyu mtu, hata kama ana sura, hata kama ana hii, lakini aliye ndani yake ninaamini anaweza akamfanya multi-billionaire, anaweza akamuinua. There is power in the sons of God. Power to prosper. Unamwabudu Mungu vibaya. Unamwabudu Mungu vibaya. Inasema you are not a son, you are a foreigner. Change your mind, change your thinking about God. Sisi kwa tumetembelewa Friday na askofu wa Kajiado. Tufika Sineti, ambia hii kanisa inataka kununua plot ya pili, wapanuke. He stood and said, wakielewana na mwenye plot ananunua nusu ya plot, kama walisema ni 400, anasema 200,000 ninatoa 200,000. Sons know how to serve God. Na kila mahali tulipitia tukifanya ibada kwenye makanisa, huyo askofu alitoa 5,000. Hata hapa kwetu. Sons know how to serve their God. They know how to give. Because when you give to your father, if your father is a multimillionaire, na umuendee na sukari, ambia baba, nimekuletea hii sukari, nimekuja kukusalimia, nimekumisi sana baba. Ukitoka si ajabu katoka na Prado. Maana the father feels good when the son comes to his presence and acknowledges you are my father. Ukianza kutoka anakuchapa surprise. So people nowadays, they are failing the test of sonship. The Bible says, whoever received Jesus, he gave him or her power to become a child of God. Kitabu cha waraka wa Yohana kinasema, tazama ni pendo la namna gani kwamba tunaitwa watoto wa Mungu na ndivyo tulivyo. That is what we are. Nieleze ni Mungu gani atakubali kukuaibisha mtoto wake? Wewe wa kwako unaweza. Na saa nyingine alijifanya tu amenoka. Yaani amejifanya tu amenoka. Ameenda tu kulala ni kunoka tu amejinokesha. Saa yote unatembelea hapo asije akakunywa sumu. Hey, unasikiaje sasa? Usijali, kesho nitakununulia. Dadi nyamaza, kesho nitakununulia. Unafanya operation hapa. We want to think God, we are more righteous than God. Kwamba ili Mungu akupatie suruali lazima uende katoloni siku 40 akupe suruali. Unajidanganya. Be a son in the kingdom of God. That's where the supply is. Supply kwa kwenye wana wa Mungu aliye hai. He knows his people. Anaelewa watu wake. Number one, get the thing of worshiping God right. Become a son. A son of God. Otherwise utahangaikia Kimana. Unajua unaweza hangaika ukaja ukanunua Probox mzee.
Ikakuhangaisha mpaka ukashikwa na depression. Maana umehangaikia baraka za kung'ang'ana, sio fungu lako. Mungu ikifika wakati wa kubariki, the Bible says it's a God of multiplication. Anaamuru jangwa, jangwa linaitikia, linakubali. Siku ile Bwana ataamua ya kwamba anabadilisha maisha yako, my friend, utashangaa. Na before we leave this world, Bwana atashuhudisha. Biblia inasema mwenye haki ataachia watoto wake nini? Urithi. Aje nikufanya Mungu kama ni dikteta mwingine ambaye ndio akufanyie kitu lazima ukufe. Na wewe mwana wako, na ndio udhukite vile wewe uko mbaya, mwana wako unakaaga hapo saa zote. If you see somebody who does not care about you, that person is more worse than the devil himself. Ndio maana maandiko yanasema asiyependa anayemuona ni mbaya, and he is a murderer. That's how the Bible describes that person. Ndani ya pendo la Bwana haturuhusiwi kuchukia. Ni marufuku, ni tabia mbaya, ni marufuku. Ndani ya pendo la Bwana haturuhusiwi kuhesabu mabaya. Inasema kwamba katika kitabu cha Petero kwamba upendo ustiri nini? Wingi wa dhambi. So kama ulinisaidia leo, kesho ukiona na shida ingine, ukisikia umeguswa, nisaidie. Usianze kitabu Januari tarehe 2 nikakusaidia, Februari tarehe 10 wewe, April tarehe fulani wewe. Maybe you are the channel of God to answer the prayer of that person. You don't know. Hatred is not a portion of those who are sons of God. If you are a son, you are not supposed to hate anyone. Penda bila sababu. Wana upenda bila sababu. Sasa kwa nini wanakupenda? Sielewi, hata sijui nakupendeaga nini. Maana yake ni bila sababu. Sons don't hate. Wana hawachukii. Amchukiaye ndugu yake anayemuona, kumpenda Mungu akumo ndani yake. So you disqualify yourself to become a son. Enda ukatafute majini, ufanye biashara, upate pesa, uende ununue gari, ama utafute uganga wa kamwanga. Tuachane kujifinyilia kwa Mungu na kumletea aibu. Unazeeka, hujawahi kuwa chochote. Sasa umeishi vibaya, hujakubali kuwa mwana. Let us be born in this kingdom. And let us receive the power of becoming sons of God. God knows. God knows. God knows I need a car. Na nilinunua hii, ilinunua hii. Ilipokuja nikamwambia Bwana, nataka ile ambayo sasa, maana miaka inaendaenda, ikigonga shimo siwezi sikia mgongo umegongwa, inagonga yenyewe. Na kuaga na maono ya vitu vizuri, maana ni vya Baba. Vitakuja sawa, visipokuja bado mimi nasafiri. Naenda kule naenda. Lakini siwezi kuishi na mawazo ya kuku. Hapana. Huwezi nikuta hapo. Lazima nikae na mawazo ya mwana. Na kwa sababu mimi ni mwana, I believe. Andiko lasema simba atakosa, lakini mwana atakosa kitu chochote kilicho chema. Bwana atakupa vitu vyema. Kuwa mwana wa ufalme huu, Bwana atakupa vilivyo vyema. Mwana akiguswa apiganagi vita, maana yeye ni mwana. Anaendaga kwa baba na anamwambia baba, nikitoka shuleni kuna ule mzee wa pale kwa kona ameniita ni kitu hili. Alafu mzee na mwana wanatoka pamoja. Hata kama ni mama mzee anafunga kikoi vizuri.
Naenda kupigania mwana. Ukikutana na huyo mama anakaa kama mwewe umenyang'anywa kifaranga. Kuku iliyonyang'anywa kifaranga anaenda vita hata kama hana kilo, lakini kilo zimeingia kwa sababu mwana ameguswa. Maandiko yanasema sisi ni mboni ya jicho la Mungu aliye hai. Yoyote atakayetugusa ataonana na Baba. So tulia, kuwa mwana. Uone vile maadui watashakarashishwa. Ni kuchakarakishwa. Kuchakarakishwa. Mtu yote anacheza na hii mali, ai, ataona mwenye mali. So unatulia. Mchawi wote ataloga hii mali, ataelewa. Ataelewa. Wataloga mpaka na uchawi wenye pembe lakini na wenye waya. Hii mali ni ya mwenyewe. Na anasema silali wala sisinzii. Na kulinda usiku na mchana. Haleluya. Na mguu wako hautajikwaa. Walioleta magonjwa hayatakaa, lazima yata expire. Mwenye mali hii asema nasamehe dhambi zote na yaponya magonjwa yote. Anza kutembea kama aliyepona. Inua Jehova Mungu aliye hai. Ambie nakataa kwa jina la Yesu. Siku moja nitoka nyumbani kapindua gari, nikaishi machozi kamlilia Mungu. Niambia Mungu aliye hai, nakataa kuishi na magonjwa. Nakataa kwa jina la Yesu. Nakataa kwa jina la Yesu. Hii ni mali ya mwenyewe. Na aliyeinunua alinunua kwa gharama. Kwa hivyo inalindwa kuliko mboni ya jicho. Kwa Mungu aliye hai uko salama. Uko salama. Uko salama. So nakutakia juma linaloanza bila pasa kupiga filimbi. Jifunze maisha kutoka kwako na kwenda kumwabudu baba yako. Anza kumjua baba yako. Danieli anasema wamjuao Mungu wao watafanya nini? Watakuwa hodari. Na watafanya nini? Watafanya mambo makuu. Toka kwenye maombi ya shida ndogo ndogo, anza ibada ya mambo makubwa katika jina la Yesu. Maana maandiko yanasema najua mawazo ninaokuwazia, sio wewe unajiwazia. Wana wanawaziwa na baba yao. Nasema najua mawazo ninaowawazia watu wa JCC Kimana ya kwamba ni mawazo mema. Mawazo mazuri. Mawazo mazuri. Nilipookoka, in fact naweza kukuambia ile mara nyingi nimekosa Bible study, nimekosa nikiwa pastor. Nilipookoka nikiwa mshirika, sikuwahi kosa Bible study. Sikuwahi kosa maombi kila siku as a young man. Nilikuwa natoka kazini napita kanisani. Maana naenda nyumbani nina mama anapika. Nakaa kanisani 2 hours ndio niende nyumbani. Nilipenda mbingu zaidi ya kazi ile nilikuwa nafanya. Kwa sababu kazi nyingine unafanya haiwezi kukupeleka mahali hata ufanye miaka yako yote. Unamhitaji Mungu aliye hai akufungue macho uone kile kitakuinua. Maandiko yanasema ule mama aliyefukuzwa na Abrahamu, mama Ishmaeli, alifika mahali maji yakaisha, na yalipoisha akaweka mtoto umbali, akasema nisimuone akifa. Akiwa pale malaika akamtokea akaongea naye, akamwambia geuza macho. Alipogeuza macho akakuta hapo amesimama kuna kisima cha maji. Ndugu zangu, Mungu ana kisima chako cha maji. Baraka zako hazitatokana na bidii yako. Maandiko yanasema nani ambaye katika kujihangaisha anaweza geuza unywele wake kuwa mweupe ama mweusi? Maana wale wamegeuza na rangi, lakini rangi itaisha. Nywele ziko hapo tu, umezidanganya. Na si vibaya ukaa smart. Mimi nitasema usijipake. Ukisikia hiyo kitu kipaka unakaa poa. Amen. Watoto wa Bwana wanastahili kukaa poa. Hawastahili kukaa kama kuku wa kibalani. Unajua kuku wa kibalani Ni ule kuku ambaye anakuwa manyoya yake hayana mpango. Wana hawakuwagi hivyo. Wana wa Mungu aliye hai wanakuwaga smart. Kwa hivyo kitu chochote kinaweza fanya ukae smart. Bora hujakaa kahaba, umekaa smart. Wekelea, wekelea. Ukitokea watu wanaangalia, yule ni nani?